Karibu sana leo, karibu sana ku kitchen show yetu. Kama kawaida yetu, leo tunapika nyama iko natokota kumoto. Leo ni nyama na wali, tena wali mweupe bila kakiungo kokote kale, ni wali yenyewe tu na chumvi na mafuta, no mafuta. So na nyama leo tunapika ni ile yetu ya asili kabisa, ni nyama ya mbuzi ndio yenyewe leo tunapika. So nyama yetu haina mafuta, sitapika na mafuta leo, napika tu kiasili tu. So hapa ningana naandaa bado tomate na matungulu. Basi ndio yenyewe mimi nitaweka leo. Hapa niko na Jackie ndio mwenyewe nitakuwa naye leo kumafiga. So Jackie, jiseme we mwenyewe unaitwa nani? Introduce yourself.
Jina langu ni Jackie na yangu favorite thing kukula ni nani kusoma na kufanya. Hi, my name is Jacqueline and my mom is gonna show me how to cook.
Good. Thank you so much, Jacqueline. So today I'm going to show you how to cook. So leo nitaenda kukuonesha gisi tunapika kwetu nyama ya asili, yeah. So nyama yetu ya asili hatuwekaki hemo mafuta. Si nyama yetu ya asili tunakata tu ni vitunguu na tomate basi. Yeah, na tunakula na utanisha uko na good health. Unakuwa uko na afya nzuri. Lakini hatuweki ile maviungo viungo vya huku na vya huku, hapana, ni tomate tu na kitunguu na kitunguu. Okay? So nyama yetu iko kumoto, iko inatokota. Leo ulipenda leo tukule na nini? Na wali. Wali ile pale iko natokota pale kunani mchungu. So tunaanza sasa kukata nini? Tomate na vitunguu kwa sababu nyama iko kumoto, iko natokota.
Niko na question.
Ask your question.
Leo naweza kata nani tomate?
Yes, today leo utakata tomate. Thank you so much. So utakata tomate lakini utatumia hii ufanye vizuri, usijilumize mkono sababu ukijilumiza utafaa damu itakutoka, haiko mzuri, eh? Yeah, so ufanye mzuri. Utatumia hiki, unafanya tomate hivi, unafanya tomate hivi. Hivi. Ha? Na matungulu pia utafanya pia vile vile tu. Unaona? Yeah, so itatoka tu mzuri, okay? So you learn how to do today. That is your time, mama.
Job.
Hapana, hapa unapaswa kufanyia, ngoja nikuletee ingine sahani, wait. So Jackie iko nakata tomate. Yeah, hivi. Tia tu hata hapa. Yeah, hivyo. Yeah. Careful usijilumize. Okay? Yeah. Thank you so much, Jacqueline. You're learning how to cook. Jackie, how old are you?
I'm 8 years old.
You are 8 years old. Na miaka 8. Sawa kabisa. And you learning how to cook. Yeah, that's nice.
Yeah, I'm about to be a teenager.
Yeah, ni mzuri kufundisha watoto wetu kwa sababu nakutanisha wengine wanasema kwa sababu nimeshafika Ulaya. Watoto aseme bazazi ba mingi sana nilishasikia bako wanasema sema batoto ba huko hawafanyaki kitu. Asema mtoto hawezi juu iko Ulaya, mtoto hawezi kupika, mtoto hawezi kufanya chochote ndani ya nyumba, lakini sio kweli. Sie tulikuwa tunalamkaga asubuhi mbele ya kwenda shule. Utahakikisha una make sure umeacha nafanya kila kitu nyumbani. Njoo unajua kwenda shule. Can I help you? Yeah, let us do it fast. Unahakikisha umeacha nafanya kila kitu ndio unajua enda kwa masomo. Lakini wazazi wengi huku bako wanaendekeza watoto kusema sema mtoto hawezi kufanya kazi. So haiko vizuri, tujitahidi kufundisha watoto wetu wakuwa wanajua namna gani watakuwa wanajipikia hata maisha yao. Haiko sasa utakuwa nakuwa nabo kila siku. Lakini unakutanisha kumtayarishaka. Unakutanisha maisha yake yote anabakia tu yuko nahangaika juu nini? Wewe mzazi hakukutana naandaa mtoto mapema. So sio vizuri tuanze kudanganyia sema Bulaya watoto hawatumikaki. Hapana. Ile ni makosa ile si wazazi tuko tunafanya. Mtoto muoneshe mapema gisi ya kuwa na anaandaa future yake. Yeah.
Hata we mzazi, je, we mzazi kweli unaweza ona mubaya mtoto wako kama ulienda mkazi na utasha tena kusukulia masani asha kupigia chakula? Hautaona vibaya na hautafurahi. So tujitahidi kuwa naonesha watoto wetu jinsi ya kukua na jinsi wanaweza ishi na jinsi wanaweza kujibeba mu maisha. Yeah, ndio hivyo.
Niko na question.
Ask your question, mama.
Yangu question ni tomate iko na nini? Inatoka sana ya maji.
Kutoka saa ya mai? Yeah, kwa sababu nimeshaisaga. So unaona niko nasaga mimi natosha hiki kingozi kia yupo. Kwa sababu sikipendi kionekane mboga yangu, ndio maana nafanya hivi. Okay? Yeah, so na kama unapenda kuisaga pale tuko na blend. Pale niko na blend, lakini sikutaka kutumia blender leo. Labda ndaonesha siku nyingine. Yeah, unapaswa kuiblend. Unaisaga mwile nani mwile ile ya kublend kile cha kusagia kiko pale. Niko na mashine ya kusaga tomate na vitunguu vyote pamoja. Ile tunatengeneza mo juice. So kama unapenda unaweza fanya vile, lakini mimi sipendi, napenda kufanya tu hivi. Kwa sababu ni kufundisha watoto wajue namna gani. Kwanza siku tu tunakata na mikono, tunakataka na kisu. Lakini sipendi utumie kisu kwa sababu unaweza kujikata mikono. Okay? Yeah, so ndio hivyo. Good. Ndaonesha tena mara nyingine wakati nyama itakuwa ishaanza tokota, nikuoneshe namna gani tunavichangaka, okay? So hii ni asili kabisa ya kwetu Kongo. Sio Kongo tu, ni Afrika. Afrika ndio wanafanya hivi, wanapika vya hivi. Sio every day mnakula mafuta, kila siku mnakula mafuta, hapana. Ni mwa siku kwanza mnaweza kubadilisha, kwanza mnapika vya bila mafuta, hapana kila siku kila siku mafuta mwili. Tulikomalishwa nyumbani tunakulaga, unakutasha siku mama mzazi mama anapika vya bila mafuta, anatupigia tu ndagala na katakata tu tomate na vitungulu anatia na mutakula bugali ile siku vitatoka tu butamu. Lakini hii masiku unakuwa ukipiga mtu mzazi anakuwa anapiga chakula kina mafuta, mtoto anakuambia sitakula. Hamna mafuta, sitakula. So tujitahidi kuwa napigia watoto wetu chakula chetu cha nyumbani, tuwe na wafundisha chakula yetu ya nyumbani. Yeah, sawa sawa.
Niko na question ingine vile utakuka nini?
Oh, next ingine video tutakuku nini? Ingine video tutapika tunaita viazi Ulaya. Tunaita viazi Ulaya, ndio tunabiita ni viazi potato. Hapana sweet potato, just potato. Okay? Ya ndio venye tutapiga next video, lakini tutapiga ndabikalanga.
Utataka na
Mbona ndabikala oh, niache kubikalanga, naweza kupika tu hata hivyo ya kawaida sasa tu kwetu bila kubikalanga, afu napika na mnapika na nyama na mnakulia. Okay?
Okay.
Sasa ndio tutapika next video, okay? Yeah, thank you.
See.
Mchungu hapana baone mafuta. So nyama yetu isha tokota, iko tayari. So nilipaswa kushanje chungu kwa sababu ya ona Jacqueline, kwa sababu ya hivi vinayala chungu havionekani bie mchungu, lakini kwa sababu tuko mkufundisha, so tutaweka vyote tu hapa. Siatia mafuta. I didn't put even cooking oil, okay? Because Sipendi kuweka kwa sababu nyumbani hatukukuweka tunaweka.
Au kupenda kuweka.
We didn't been cook with cooking oil. So just only like this, and then you will wait like a 15 minutes. Yeah, no 15, just 5 minutes. You will come check and then you will
Come and bakula and then show to the camera.
Hapana, kisha utakuja kisha 5 minutes, 5 minutes utakuja kuangalia kama bimesha tokota, bimechangana pamoja na tomate na nyama yetu binakamatana pamoja. Kisha basi unaweza kuwa tayari kuanza kupakula na mnaanza kukula. Okay? Okay. Tena ndakia kuonesha tena baadaye. Sasa vitakuwa visha tokota, visha changamana, ndakia kuonesha tena, okay? Yeah.
Okay.
Okay, sawa. Karibu kwa kila yote anatuangalia tukule. Karibu sana. Sisi tushaanza kula kabisa. Chakula yetu ambayo tumepiga. Wali iko mweupe. Nyama yetu yenyewe haina mafuta. Nyama yetu ya mbuzi ya iko tu butamu kabisa. Ona biwe supu. Iko butamu na supu gisi iko buzito. So delicious. See you next video. Wananijali, wananisupport.
Subscribe, wanafuatilia video zangu za mapishi. Nawashukuru sana nyinyi nyote, nyinyi nyote kabisa. Asante sana kwa kunifuatilia. Ya kila after 2 weeks or 3 weeks nitakuwa na share video. After 3 weeks narusha kutosha video. Ya itakuwa inapatikana, itakuwa inaendana na ratiba yangu ya kazi. Kipindi kile nitakuwa niko na muda, napasha kushare, napasha kutengeneza video. Asante sana, nashukuru sana kwa kunisapoti. Vraiment msichoke, muendelee kunisapoti. Yeah, tutaonana kwingine video. Bye.